Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, ujamaa na balaa kweli kweli. Baada ya kukanyagishwa, tukainamishwa, migongo ikapinda, tukatetemeshwa. Right now sijui tutakuja na kitu gani kingine. Umzigo bana umetupindisha migongo watu zaidi ya milioni 70 kwenye mtandao wa YouTube. Sio mchezo. Watu zaidi ya milioni 70 wote wameitazama video ya ngoma hii inaitwa Inama, au kwa Kiingereza unaweza kusema Bend Over, kwa wale ndugu zangu ambao mnajifanya mjui vizuri lugha ya Kiswahili, ndugu zangu wa yes no. Kwa Kiingereza inaitwa Bend Over, kwa Kiswahili ndio tunaita Inama. Ni bonge moja la ngoma. Hongera sana Lizer, jamaa ana mikono ya maajabu, anajiita Ghost Hand. Ana mikono ya maajabu, anapiga vinanda, anafanya mixing kali, anafanya mastering iliyoshiba. That's why maproducer wengine baada ya kufanya kazi zao waga wanampelekea pale afanye finishing. So ni mnyama kweli kweli, lakini hii alianza nayo kuanzia beats mpaka mastering pamoja na mixing. So hongera sana Lizer kutoka pale Wasafi Records. Bonge moja la audio, lakini video ni kali na nusu. Video ni ya moto kweli kweli, na kama ulikuwa ufahamu, naomba nikujuze kwamba video hii ngoma imeshutiwa nchi mbili. Imeshutiwa nchini Tanzania, lakini pia imeshutiwa nchini Ufaransa pale Paris, na imekuwa directed na madirector watatu. Madirector wawili ni kutoka huko nchini Ufaransa na director mmoja ni kutoka nchini Tanzania, mtu mzima director Kenny kutoka pale Zoom Extra. Madirector wawili kutoka kule nchini Ufaransa ni Jessica Francois pamoja na Declo. Jamani, kwa Kifaransa Francis inaitwa Francois. Kama sijakosea, kipindi hicho kidogo nilikuwa najaribu kujifunza Kifaransa, sema kozi kaishia njiani, nikalaada alafu nikakimbia. Lakini Francois waga wanaitamka hivyo kama sijakosea. Kama kuna Mfaransa hapa naomba nisaidie kuitamka au kuipronounce hiyo Francois. Najua kuna watu waga wana sifa, wanajua kila lugha, anajua Kiportugal, anajua Kifaransa, anajua sijui lugha gani, kila lugha yeye anaijua. So mkosekanagi, msije mkaanza kunikosoa hapa. So director wa kwanza ni kutoka kule nchini Ufaransa, anaitwa Jessica Francois pamoja na Declo, bila kumsahau mtu mzima director Kenny kutoka pale Zoom Extra. Video imekuwa directed au imeandaliwa na madirector watatu. Jamani, kwa nini isiandike historia au kwa nini isiweke historia? Sio mchezo. That's why nilikuwa naona mapicha picha pale, kuanzia location zote kali, ukija dressing code zote kali, ukija sijui zile moves. As you know, Fally Ipupa anajua kucheza kweli kweli, na nguli wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz, as you know, ni mnyama kweli kweli kwenye kucheza. Sasa kuna baadhi ya watu hawajui ni historia gani imewekwa na ingoma ya Inama baada ya kufikisha idadi hiyo ya watazamaji au views kwenye mtandao wa YouTube. Naomba nikutofautishie rekodi ambayo imewekwa na Inama pamoja na rekodi ambayo imewekwa au iliwekwa na ile ngoma ya Yope Remix ya Innoss'B aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Jamani, naomba niongee taratibu kabisa ili unielewe. Ile ngoma ya Yope Remix ya Innoss'B aliyomshirikisha Diamond Platnumz ilipakiwa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. So rekodi ambayo iliweka ile ngoma kuwa ngoma ya kwanza yenye watazamaji wengi hapa East Africa inayopatikana kwenye YouTube channel ya msanii kutoka hapa East Africa ambaye ni Diamond Platnumz. Umenielewa? Rekodi ambayo Yope Remix iliweka ilikuwa ni ngoma ya kwanza inayopatikana kwenye YouTube channel ya mwana East Africa ambaye ni Diamond Platnumz yenye watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo ndio rekodi ambayo Yope Remix iliweka. Kama kidogo ulikuwa unamkimbia mwalimu wa hesabu darasani akiingia wewe unatokea huku, nadhani itakuwa tabu kidogo kunielewa. Rekodi ambayo Yope Remix iliweka ilikuwa ni ngoma ya kwanza yenye watazamaji wengi inayopatikana kwenye YouTube channel ya mwana East Africa ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini hii Inama ni wimbo wa kwanza wa msanii kutoka hapa East Africa wenye watazamaji wengi ndani ya mtandao wa YouTube. Sisi tumeelewana jamani? Ni wimbo wa kwanza wa msanii kutoka hapa East Africa yenye watazamaji wengi ndani ya mtandao wa YouTube. So hiyo ndio rekodi ambayo Inama imeiweka. Nadhani kwa wale ndugu zangu ambao kidogo mlikuwa mnamkimbia mwalimu wa hesabu akiingia tu na kula chaka, inaweza kuwa tabu kidogo kunielewa, kuelewa hizo sentensi ambazo nimeziweka hizo mbili. Yope Remix ilikuwa ni ngoma ya kwanza yenye Watazamaji wengi inayopatikana kwenye YouTube channel ya msanii kutoka hapa East Africa ambaye ni Diamond Platnumz. Ndio rekodi ambayo Yope Remix iliweka, na tunao ina watazamaji ya views zaidi ya milioni 112. Ila hii Inama ni ngoma ya kwanza ya msanii kutoka hapa East Africa yenye watazamaji wengi ndani ya mtandao wa YouTube, ina watazamaji zaidi ya milioni 70. Alafu ya pili ni ile ngoma ya Kwangwaru ya Harmonize aliyomshirikisha tena Diamond Platnumz. So Diamond still yumo. Alafu ya tatu ni ngoma moja inaitwa Nana. Jamani, so kila sehemu ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwenye Nana amemshirikisha Mr Flavour kutoka huko nchini Nigeria. Ngoma ya Inama iliachiwa Juni 9 mwaka 2019. So up to now ina mwaka mmoja na miezi kadhaa, haina muda mrefu. So tunaitabiria makubwa, huenda ikifikisha umri wa Kwangwaru, maana Kwangwaru ina kama miaka miwili hivi na zaidi. So ikifikisha umri wa Kwangwaru au ikifikisha umri wa Nana, wa ngoma ya Nana, inaweza kuwa na watazamaji milioni 100 hivi, na watazamaji wa hii ngoma wanakimbia kweli kweli. So inaweza kufikisha watazamaji au views milioni 100. Jamani, sio mchezo. Hongera na pongezi nyingi kwa Diamond Platnumz. Naomba tumpigie makofi kwanza tafadhali, sio mchezo. Nana iliachiwa mwaka 2015, ilikuwa ni Mei 29. Lakini pia Kwangwaru nimekuambia ina zaidi ya miaka miwili. Kama unakumbuka vizuri, iliachiwa tarehe 14 ya mwezi April mwaka 2018. So hiyo ndio historia ambayo ngoma hiyo ya Inama imeiweka kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa. Ni rekodi, kumradhi, ni rekodi ambayo imewekwa na ngoma hiyo ya Inama kutoka kwa nguli ya muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Tuendelee kumwombea makubwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, huenda anaweza kutufanyia makubwa zaidi ya haya. Amekuwa na fanbase kubwa sio tu kutoka hapa East Africa, lakini ni Afrika nzima kwa ujumla na duniani kote. Lakini pia tuendelee kuwapa support wasanii wote ambao wanafanya vizuri na wenye nia njema na muziki wetu hapa East Africa. Wanatamani kuona muziki wetu unafika mahali fulani hivi kidogo kwa mbali, msemo wa Mheshimiwa Bwege pale, tuweze kufika kule ambako tunapataka. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.
Ukudekeza kama mtoto, furaha furahia, napogeuka moto, machozi unalia. Una pesa kama Dangote, kazi vijana masikini, na wazuzishe Mwarabu. Pesa nini? Nimeleta kwa wanangu vita, siku hizi so
Tutapeleka wapi sheria? Toka nini? Bado babaki kaka.